Pwani, hususan eneo la Lamu ambapo utupaji wa barakoa zilizopitisha muda wa kutumia pamoja na zile ambazo zimetumika ni changamoto kubwa kwa mazingira humu nchini. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la sera na utafiti KIPPRA, zikionyesha kuwa zaidi ya maski milioni 7 hutupwa kabla ya kutumika baada ya muda wa matumizi kupita. Hali hiyo imechochea baadhi ya wajasiriamali kaunti ya Lamu kutafuta mbinu ya kuchakata maski hizo kwa kuzigeuza kuwa bidhaa zenye thamani. Abdurrahman Hassan anaangazia juhudi za kundi moja linalofanya juhudi hizo kuzuia uchafuzi wa mazingira na bahari.
Baada ya maambukizi ya korona kuacha kuwa tishio nchini na kimataifa, mamilioni ya maski za kujikinga au barakoa zisizotumiwa zilisalia kwa kiasi kikubwa katika maghala na mabohari. Hali hiyo ilisababisha wajasiriamali kutoka kituo cha IOMI kilichoko katika makao makuu ya shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Hindi, kaunti ya Lamu, kutafuta mbinu kubadilisha maski ambazo hazitumiki kuwa bidhaa zenye maana. Tunakutana na Nasir Mohamed na wenzake ukitayarisha barakoa tayari kutengeneza bidhaa kama vile mbao, mabegi, mapambo ya nyumba na hata vibanio. Ni ujuzi unaohitaji ustadi mkubwa.
Tunachukua zile barakoa mwanzo, tunazitoa zile cotton kwenye zile zenye zinashikilia masikio, then tunachukua zile barakoa tunaziyeyusha kwa mashini yetu moja hapa mzuri ambaye inaitwa sheet press. Wanafunzi wanakuja wana learn hiyo process, wanaziekelea hizo mask, zinayeyushwa, zinakuwa kama board, inakuwa kama mbao.
Barakoa tunatengeneza vitu nyingi kama vitu za kushikilia simu kama phone holder, zingine tunaweza tumia kama kutengeneza vitu za kushikilia chakula, za kukata nyama, pia tunatumia vitu kama hizo.
Kulingana na takwimu kutoka KIPPRA, zaidi ya barakoa milioni 7 hutupwa huku milioni 20 zikitumika kila siku humu nchini, jambo linalotia hofu. Swala la uharibifu wa mazingira ni changamoto kubwa.
During COVID-19, we received generous donations for surgical face masks because we were distributing these to the communities. And then there came a time when COVID-19 cases started to reduce. We needed to do something about the face mask because the expiry date were coming close. Of course, we have to be accountable. Of course, we cannot just dispose them into the environment. Therefore, IOMI 005 came to the rescue. We started thinking about how we can convert these face masks into a product, give it purpose, trash to treasure.
Wito wangu kwa jamii ni kuhimiza tusitupe takataka ovyo ovyo, ambazo kama barakoa ama plastiki tunazokimbilia kutupa baharini. Tunaweza chukua hizo uchafu ama ni waste hizo za plastic ama mask ambazo zimetupwa, tunabadilisha na tunaweza fanya vitu ambazo zinaweza kusaidia kupata pesa.
So hizo vitu zimetusaidia sana cause hapa kwetu kuna ma client wanakuja hapa Innovation wanataka vitu hizo, sisi tunawatengezea, tunawauzia. So imekuwa kama source of income kwetu sisi vijana.
Ni uvumbuzi unaotazamiwa kuleta suluhu kwa uchafuzi wa mazingira, jambo ambalo limekuwa kero kwa wengi. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen.